He, umgahawa hamna mtu au? Mbona hamna wanunuaji, hamna wateja na muuzaji hayupo au ametoka? Au mpaka nianze kupiga makelele sasa na stresi zangu na njaa. Sasa ndo njaa itazidi. Wenyewe mudumu wahusika. Jamani. Yaani kati ya vitu ambavyo
Karibu karibu.
sasa ulikuwa wapi na wewe? Ka.
Samahani dadangu, nilitoka kidogo nikawa nimeenda maliwatoni, ndo mpaka sasa hivi ndo umekuja. Samahani sana, karibu, nikusaidie nini dadangu?
Ha? Hivi wewe unajitambua kweli? Yaani unadiriki kusema kwamba umetoka, umeenda maliwatoni, alafu unaacha kazi wazi hivi, alafu unarudi uje unihudumie na mikono yako hiyo ambayo umeenda kushika nanilii.
Dadangu, kwa unataka tu nikae tu kama roboti? Dadangu, mimi mwenyewe ni binadamu kama wewe. Pia nina kila kitu, nina milango ya fahamu, nina kila kitu, ninapumua. Kwa siwezi nikakaa sehemu moja bila kwenda kutoa vile vitu ambavyo mwili unakufanya uvifanye.
Kwa hiyo unategemea sasa wewe uje unihudumie mimi? Na umeniambia kabisa umetoka maliwatoni sijui huko, umeenda umefanya yako, umejishika mananilii, uje ushike chakula changu, si ndio?
Kwani dadangu shida nini? Kwa unataka kuniambia kwamba wewe hauendagi maliwatoni, he? Huendagi chooni yani. He? Hata chakula unachopika ina maana ukitoka mikono unaikata, si ndio? Unatumia nini sasa kubebea miguu?
Wewe, nadhani unajua kazi yako ni nini. Kwa hiyo ukajilinganisha mimi na wewe. Si unanielewa? Kwanza nimefika haukuwepo, eh? Yaani ovyo ovyo tu umetoka huko unakuja, alafu unaniambia umetoka chooni. Yaani kivipi? Mimi nakuelewaje kama mteja, eh? Mimi afya yangu kwanza naitanguliza. Si unanielewa?
Kwamba afya unaiweka mbele. Sasa afya yenyewe hiyo mbona haiendani na mwili wako na afya? Au tuachane nayo hiyo. Alafu unaonekana kama vile nakujua. Sijui kama nimekuona mahali sijui.
Wewe, kunijua hiyo vipi? Unijua nijulia wapi mimi? Mimi ni mteja nimekuja hapa. Basi, masaa sijui unanijua umeniona wapi?
Aha, ila so yule dada ambaye nilikutana naye usiku ambaye ni ukaniambia sijui umepotea, sijui hujui ulipo, alafu nikakwambia kwamba ni biashara, ukanikaripia sijui ukakataa kabisa. Sio wewe kweli?
Alafu kweli nimemkumbuka ndo mimi. Ndo nilikutana naye siku ile usiku. Lakini sasa hapa hataki kunijua. Inabidi nikomae maana kilichonileta hapa ni njaa tu. Bana we, sio mimi utakoma nifananisha.
Mbona kama ni wewe kabisa. Nikiangalia nguo, staili ya nguo, kakoti siku ile kalikuwa kekundu, hilo wigi ulovaa pia na gubugubu, ni kama wewe dadangu.
Wewe, we kaka we. Hivi kazi yako ni kuhudumia watu au kufosi wateja kwamba unawafahamu?
Basi sawa. Tusifike mbali. Karibu mteja, unaweza ukakaa hapo, maana viti viko kwa ajili yenu, maana umesimama kwa muda mrefu na umeniambia una njaa. Kwa hiyo kaa hapo, baada ya hapo uniambie unahitaji nini kuhudumia.
Sasa je, hayo ndo mambo. Maswala sijui unanifosi, sijui unanijua umeniona wapi? Unanichosha tu kuongea nimekuja na njaa hapa. Mwisho wa siku nianguke. Ka. Haya, kabla ya yote nataka nijue kwanza mna nini na nini ambacho kinaweza kafanya nikashiba, maana hapa niko vibaya, umeshanisemesha mpaka njaa imeongezeka.
Basi sawa. Kwanza hapa tuna makande, pia tuna ugali wa Kisukuma ule mgumu, tuna ugali dagaa, tuna ugali mlenda, pia kuna wali ila nao naona umeshaisha lakini na hauna mboga. Sijui kwa unahitaji nini.
Ha? Yaani sehemu yote nzuri hii na mlipoweka hivi makochi sijui masofa, ndio mna vyakula hivyo kweli? Mna ugali sijui mlenda, sijui makande kweli?
Dadangu, ndio maana mimi nilikuuliza kwanza wewe nikudumie nini? Lakini wewe ukasema kwanza nianze mimi kusema vilivyopo, ndio hivyo ninavyo. Kwa sasa sijajua wewe labda ulikuwa unahitaji nini?
Sasa kwa ulivyonitajia hivyo vyakula, unategemea mimi nile makande? Au nile sijui ugali sijui na dagaa ugali na mlenda? Eti na huo sijui ukoko sijui ambao una mboga, si ndio? Si ni bora tu ningepitiliza zangu nikaondoka.
Dadangu, kama unavyoona wateja hamna. Kwa maana hiyo wewe umekuja muda ambao chakula kimeisha. Kwa hiyo ndio maana mimi nikakwambia chakula hicho kilichobaki ndio ambacho tunacho. Alafu kingine, kama ungekuwa una njaa kweli basi usingebagua chakula. Kwa hiyo ni hayo tu. Kwa kama unaweza ukabaki, kama unaweza kaenda.
Hata ninaondoka. Siwezi kula vyakula ambavyo sijui vya nini. Yaani mimi unilisha makande? Sijui ugali mgumu kwa utumbo upi? Ninaondoka kwa kweli.
Dada yangu, Yaani unataka kujifanya wakishua wakati unaonekana wa kijijini kabisa. Sasa makande mbona watu wanakula? Ugali sijui na watu wanakula watu wa kawaida tu. So lazima uwe Msukuma ndio ule ugali. Dadangu, wewe kama una njaa, sema nikuletee chakula, acha kuzuga. Unaonekana kabisa wa mkoani wewe.
Yaani mi siwezi kula vitu vigumu, niingize vitu vigumu kwenye mwili wangu kisa nisionekane sijui wa mkoani wa nini. Hata kama kwa taarifa yako sili na sigusi hivyo vyakula vyako, umetoka chooni ama mikono yako uje uniandalie mimi chakula. Sili.
Eti oh, mimi nini sijui siwezi kuingiza vitu vigumu. Wakati kutwa mnananili. Au basi tuishie hapo hapo. Dadangu, kama uwezi unaweza ukaenda tu, sijakulazimisha.
Nini? Rudia pale, umesema tunafanyaje? Tunananili nini?
Haya, mzee Kimwaga, nimekuita tena leo hapa nikiwa na jambo langu lile lile. Nilitaka kujua, je, madeni ya watu mmelipa na huyo mwenzako amepatikana au anajulikana alipoenda? Yaani mwenyekiti, nikajua una jambo la maana. Yaani umeniita tuongelee utumbo ule ule. Kweli mwenyekiti? Kwa hiyo mzee Kigwangala umeamua kunivunjia heshima. Yaani mimi na hizi ndevu na mwenyekiti wangu, wewe kweli kuniambia mimi nimekuja kuongea utumbo? Yaani ndevu sio akili na uwenyekiti ni cheo tu, na wala hazihusiani chochote na uwezo wa kufikiri. Yaani wewe umekuja unarudia jambo lile lile ambalo tulishaongea kwamba mimi sijakopa mtu na hamna niliyomkopa na sina nilichofanya, lakini we bado umeshikilia maneno ulioambiwa na hao mabwabwa wenzako, unakuja unaniambia tena. Mzee Kigwangala, mimi leo sitaki kuongea sana, si unanielewa? Kwa sababu na uzee ulionao inatakiwa uwe na maarifa na akili, si unanielewa mzee? Kwa hiyo mimi nimekuja kuuliza, je, umelipa watu madeni yao na wewe mwenzako yuko wapi? Sasa iko hivi mwenyekiti, sijamlipa mtu yoyote kwa sababu sina cha mtu na sina deni la mtu. Sijui umenielewa? Yaani mzee Kigwangala, ambacho hujui ni kwamba hii hatua nayoitumia ni busara. Yaani kuzungumza na we hapa ni busara. Si unanielewa? Hatua inayofuata wewe mzee Kigwangala, mpaka nakuonea huruma. Yaani kama kutishwa, sijaanza leo kutishwa. Sijui unanielewa mwenyekiti mwenye kipara. Yaani sijaanza leo kutishwa. Kwa kama unanitisha, endelea kunitisha. Na mimi nipo hapa, sichomoki na tutaona kitakachofuata. Basi sawa. Na hicho kiburi chako utakapokuja kushenyentwa, sasa sijajua kwamba utaendelea na hicho kiburi au mshenyento utakuja kukae vizuri. Yaani kama ni kushenyenta, mimi mwenyewe mshenyentaji mzuri tu na sishenyentiki. Kwa kama mmepanga kunishenyenta, basi mkae mkijua kabisa mnakutana na mshenyentaji legend, mshenyentaji mkuu. Si unanielewa mwenyekiti? Aha, basi sawa, tutaona kati ya wewe na sisi nani mshenyentaji na nani atashenyentwa.